Watu bado hawajanipata sasa. Umezoea kununua vitu vyako vya biashara kule Kariakoo, toeka mpaka kilindini, nenda China. Hawajaelewa. Umezoea kununua vya watu, toeka mpaka kilindini, tengeneza vyako. Watu hawaelewi ni kitu gani Mungu anasema hapa. Anazungumza habari, badala ya kununua bidhaa za wengine, watu waje kutafuta bidhaa zako. Pokea neema ya kuwa na viwanda kwa jina, maviwanda ya kueleweka. Tunakataa maono ya kuku, tunataka maono ya tai. Wangapi wanasema tunakataa maono ya kuku? Kuku huwa anadonoa vya chini vilivyokufa. Akiwa ni yule kuku wa kienyeji anaparua pia, lakini tai anaendaga mbali sana, alafu jicho lake linatazama mbali mno. Tai alagi mzoga, tai anakulaga kitu fresh alichokiwinda mwenyewe. Samaki anakimbia sana kwenye maji, lakini tai huwa anampata. Watu wengi wanasema mara uchumi umekaa hivi, uchumi umekaa hivi, tai atapata samaki. Hawajanielewa. Uchumi umeenda hivi jamani, kuna kitu kiko hivi, kuna kitu kiko hivi, lakini tai akitazama katikati yale malalamiko, anapita hapo katikati, anachukua hapo samaki chwa, anapita. Anawaacha wale ndege warefu wale weupe wakiwa wanashangaa shangaa, wako pale pale chini, hawajaweza kula yule samaki, lakini ametokea mtu huko juu amemchukia. Mungu akupe jicho la tai katika njia. Wangapi wanaopokea kwenye hii madhabahu? Mungu akupe jicho la tai mahali ambapo wengine hawaoni fursa, wewe uone, wewe uone mahali pa kupita. Wakati wengine wamekata tamaa, wewe uone mahali pa kupita. Wakati wengine wanasema haiwezekani, wewe useme inawezekana. Wakati wengine wanalia, uwe mtofauti huko katikati, ambaye unasema mimi silii kwa sababu ya shida, ninalia kwa furaha ya Bwana. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu Kristo. Wamesema kwamba biashara yako imekufa, toeka mpaka kilindini ukavue samaki. Alafu cha ajabu, wale samaki sijui waliendaga wapi. Maana Biblia inasema baada ya kuambia utakuwa mvuvi wa samaki, utakuwa mvuvi wa watu, Biblia inasema wakafuatana naye toka saa ile, na chombo na samaki kushoto. Nitaenda kufuatilia nijue. Nilifika mpaka pale Petro alipoambiwa hivyo, nikatamani nione zile samaki hawakuzichora zilienda wapi? Huo mchoro wa zile samaki kupotea at room temperature zilipotelea wapi? Lakini nataka nikutangazie hapa kabisa, na ninatangaza kwa mamlaka tu, na sitangazi tu kwa sababu tumeamua kutangaza, ni kwa sababu tumeamrishwa kukutangazia. Chombo hicho hicho ambacho usiku kucha hukupata kitu, hicho hicho kitakupa samaki. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Hicho hicho chombo. Kwa nini? Tweka mpaka kilindini, kwa neno lako tutazishusha nyavu. Ninaona watu kesho wakienda kung'oa majani kwenye viwanja vyao. Kesho mnaenda kufyeka kiwanja. Kwa nini? I'm coming, nataka nikujenge kiwanja na kufyeka. Kuna watu wanaenda kuongeza mchanga, upige plasta. Kuna watu wanaenda kununua mbao, kuna watu wanaenda kununua mabati. Na waangalia tu hapa, na wazungu, na waona mpo hapa. Kuna watu ambao kesho wanaenda BRELA. Kuna watu ambao kesho wanaenda TRA kutafuta TIN number. Kuna watu ambao wanaenda kusajili kampuni zao. Mpo hapa, na waona tu, na waona. Kuna watu ambao ndio wanaenda kuandika business plan zao za kueleweka. Mpo hapa, na waona. Tweka mpaka kilindini, nenda kavue samaki.
Bwana. Sema amen. Wangapi wanasema natweka mpaka kilindini? Watu wa Brela wako wapi hapa? Watu wa Team Number wako wapi? Watu wa manispaa kutafuta leseni za biashara siwaoni, siwaoni mkiinua mikono. Watu wa kwanza kutafuta mapasipoti siwaoni hapa. Watu ambao wanasema naenda kutafuta pasipoti, tumeshavurugwa kwenye hii madhabahu. Mchungaji umetuvuruga, Kristo umetuvuruga, kila mtu umetuvuruga, wewe Samuel umetuvuruga hapa na majira yako mapya hapa. Kila mtu ameshavurugwa, haijalishi ni miaka mingapi tumekwama. No more. Nani anayesema natweka mpaka kilindini? Na tunakuambia wewe kijana uliyechora ramani ya kupima na mguu, ukome. Wewe hapo ni wewe, viramani vyako hapa visivyoeleweka. Umechora kila ramani fulani hivi, yani mtu unaingia hivi, mimi naingia hivi. Achana na hiyo ramani, chana, ita watu wa kueleweka wa kuchorea ramani. Ukitema mate uhesabu sekunde kadhaa na mengine yapotelee njiani. Sio yote yafike, unielewe Mlawi, yasifike yote chini, yani yafike mengine yapotelee na upepo hapo katikati. Kwa nini? Kuna kitu unalala, lala kai, ulale pale garini. Mgeni akija unatokeza pale juu. Haleluya, mtumishi wa Bwana, nateremka mara moja, nakuja. Rika la bosata ya baba yaketele boko saramando ikabaya bosata ya ba. Ninaona watu wanaoenda kwenye destiny zao, watu wanaoenda kwenye destiny zao, waliokwama miaka mingi, ghafla Bwana anawafungua kwa neno moja tu ya kwamba tweka mpaka kilindini, mlivyozunguka mlima huu vyatosha, geukieni upande wa kaskazini, direction iko hapa, pokea. Tusimame, tutafika saa 3. Tusimame, shika sadaka yako, tuondoke hapa. Ndio maana sitaki kumpa yeyote maiki hapa. Nikimpa Mlawi shida, Mbise tatizo, mchungaji ndio balaa jingine. Ni bora ni wanyime wote ili tuondoke. Mnasemaje? Kabisa kabisa, tuondoke. Mwambie jirani yako, kwa usalama wako chukua sadaka, simama. Maana kuna hali nishaiona hapa sio nzuri. Naona watu wanatingisha miguu tu hivi hapa, wanafanya tu. Mbise ni nini hivi? Nini? Kwa hiyo nikimpa mtu maiki saa 3. Kama unahitaji bahasha, nyoosha tu wakati watumishi wanapita huko, chukua bahasha yako. Nasikia tumshukuru Mungu leo. Nasikia tumshukuru Mungu sana kwa uaminifu wake. Tumeombea hili janga muda mrefu hapa na tunataka tumshukuru Mungu, tumwambie Mungu asante. Na wakati mtumishi anaomba hapa, mtumishi Samuel Kingazi, na tunaendelea kuliombea pamoja na watumishi hapa, tunatamani siku moja kati ya Jumatano tuwe na siku ambayo tunatoa sadaka maalum kumshukuru Mungu kutuepusha na korona. Inawezekana hakuna mahali walipotoa sadaka, sisi tutatoa. Mwambie jirani yako, mimi nitatoa. Bwana asifiwe. Wangapi wanasema nitatoa hiyo sadaka ya kumwambia Mungu asante? Ndio. Kwa hiyo jipange tu, tutakutangazia ni lini, ni kesho au kesho kutwa, tutakwambia. Lakini hakikisha ya kwamba unajipanga. Hakikisha ya kwamba unajipanga. Leo nataka tumshukuru Mungu peke yake. Tutamshukuru Mungu tu basi. Alafu tutaondoka. Inua mikono yako juu na hiyo sadaka yako ulio nayo. Yes, watumishi tunazo. Nayo yako iko wapi? Umeiweka. Inua mkono wako juu kabisa, funika macho yako. Haleluya. Inua mkono wako juu, funika macho yako tu. Nataka tumwambie Mungu neno la asante. Nataka tumwambie Mungu neno la asante. Sema, ee Bwana Yesu, asante kwa neema yako hii.
Asante kwa damu yako inayonena mema kwa ajili yangu. Asante Yesu kwa kunifundisha. Ninayalinda maneno haya ya kinabii katika damu yako na bidii na motisha ulioniwekea ndani leo, kwa jina la Yesu ninailinda kwenye damu yako, ninailinda katika damu yako, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu paza sauti yako ya shukrani mbele za Bwana. Baba, tunaendelea kusogea kukushukuru ya Bwana. Asante kwa ajili ya wale ambao umeendelea kuwafungua hapa kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunakushukuru ya Bwana, tunalitukuza jina lako. Tunakushukuru wewe peke yako na kulitukuza jina lako. Wewe unastahili. Asante kwa kutuponya, asante kwa kutuponya. Shukuru Mungu. Endelea.
Katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, tunakuja mbele zako Yehova, tunakushukuru kwa namna ambavyo e Bwana umeona maisha yetu. E Bwana, unaona mahali ambapo tulikuwa tumekwama, lakini kwa sababu ya neema yako jioni ya leo Yehova umejifunua kwetu. Tunaimimina mioyo yetu mbele ya madhabahu yako kama vile Hana alivyomimina moyo wake mbele zako Yehova. Ninakusihi Mfalme wa falme, Bwana wa mabwana, pokea adhama, pokea heshima, wewe unastahili. Tunayaona majira yetu mapya, tunaona kiwango kingine, tunaona hatua nyingine, tunaona kibali kingine, tunaona mpenyo mwingine. Ndio maana e Bwana tuko mbele zako Yehova, ndio maana e Bwana tunakuinulia sifa. Pokea heshima, pokea adhama, unastahili Yehova, wewe uliyetuona, wewe uliona majira yetu, wewe uliona maisha yetu, wewe unayetupeleka kiwango vingine. Yehova Kristo mwana Mungu aliye hai, tunaiachilia damu yako sasa juu ya sadaka hii, juu ya sadaka hii, ikanene mema, ikanene mema. Hebu tamka kitu juu ya hiyo sadaka, tamka kitu, ielekeze mahali kwa jina la Yesu Kristo. Omba, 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 ielekeze mahali kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sadaka hii Yehova ikatupe nguvu ya kwenda na kutweka mpaka kilindini kwa damu ya Yesu Kristo, ikafungue majira mapya, ikafungue maono mapya, ikafungue akili mpya, ikafungue maono mapya. E Bwana, yaliyokuwa yamekufa yaende kufufuliwa, kampuni zilizokufa ziende kuinuka kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Kiwango kingine, kiwango kingine, kiwango kingine ndicho tunachoomba jioni ya leo katika hii shukurani, katika jina la Yesu. Pokea hii sadaka Yehova, pokea hii sadaka Yehova. Tunaiunganisha na mioyo yetu na damu ya Yesu kama ilivyo katika Waebrania 12:24, na damu inenayo mema kuliko ile ya Habili. Hiyo damu ya Yesu ikanene mema kwa ajili yetu na kwa ajili ya kila mmoja katika jina la Yesu. Baba, tumeomba na kushukuru. Amen.
Amen, amen, amen. Hebu mwadhimishe Bwana, mwadhimishe Bwana kwa maneno yako ya shukrani kwa ajili ya uaminifu wake kwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Niendelee kukumbusha ibada zinaendelea kesho asubuhi na jioni. Tupange tu tuendelee kumwomba Bwana, tuendelee kumlingana Bwana katika majira haya, katika uwezo wa nguvu zake na uaminifu wake. Lakini zaidi sana ninakusihi katika jina la Yesu, chukua hatua, chukua hatua. Usikae chini ya mretebo ukilia, usikae hapo ulipokaa ukilia. Chukua hatua, anza kuchukua hatua. Tweka mpaka kilindini, chukua hatua. Usikae mahali ulipo Hiyo hakiwezi kukusaidia, machozi hayawezi kukusaidia, hatua zako zitakusaidia katika jina la Yesu. Inamisha kichwa chako, pokea baraka. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie uso wake akufadhili, na Bwana akuinulie uso wake akupe amani. Baraka hizi zote ziambatane pamoja nao, na Bwana akupe neema ya kuona namna ambavyo unaweza kuinuka na kuanza kupiga hatua katika maisha yako, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Karibu.